Waombolezaji wote wa matanga haya na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tusipomsifu huyu Mungu, ni nani ambaye tutamsifu kama sio huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. I'm sure all of you are eagerly waiting to hear from me. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtege masikio, musikie kutoka kwangu. Amen. Amen. Na tafadhali microphone, don't let me down. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninamsifu huyu Mungu kwa sababu ako pamoja nami. Amenitia nguvu, amenisimamisha, hata amenipa uwezo wa kuongea mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Sarah Wiyaala. Mimi ndio nimefiwa na mume. Na ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ninajua ya kwamba ni mapenzi yake. Kama ingekuwa mapenzi yangu, singewachilia mpenzi wangu aniwache. Lakini kwa ajili ni mapenzi ya Mungu, na aliona it is the best time for him to leave me, mimi ninasema ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda huyu Mungu. And that is why utapata ya kwamba kila wakati ninasema Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ninajua ni Mungu gani ambaye ninamsifu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijanena, ningependa kurecognize all of you for having taken time kukuja kuomboleza pamoja nasi. Unajua, ukiwa na msiba, usipokuwa na mtu wa kukusaidia, unaweza kulemewa. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote ambayo mmewacha shughuli zenu kukuja kuomboleza pamoja nasi. Ninasema tu ni asante. Ningependa kurecognize Musingu Old Boys. Bwana Yesu asifiwe. Musingu Old Boys. Asante sana. Mumenisaidia sana. Vile mmeona hawa watoto wenye wamekuwa hapa, wajukuu vile wameng'ara, ni nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. The Naitiri 12 elders, are you there? Are you there? Asante sana kwa mchango wenu. Ninashukuru and I'm sure wherever my husband is, is happy about you people. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kurecognize my colleagues, health workers. Are you there ama mmeenda lunch? Health workers wamekuwa hapa, thank you very much. Nasema karibu sana. Marafiki kutoka Nabiswa Dispensary, niliona wachache. Nasema asante sana. I recognize your presence. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kushukuru nyinyi wote, huenda sita kumention, but just bear in mind ya kwamba I appreciate your presence, your contribution physically, financially, morally. Mumekuwa pamoja nasi, mumetusaidia kubeba huu msiba. Ninasema tu ni asante. Popote ulipo, jua tu ya kwamba I have appreciated your contribution. Hata kufika tu hapa si rahisi, but it has taken the hand of God. Kwa hivyo ninasema tu ni asante, Na nasema ya kwamba mbarikiwe sana. Wageni kutoka Kakamega, kutoka Nairobi, mashemeji, aunties na wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutusaidia kubeba msiba, ninasema ni asante sana, and I also recognize your presence. Naona marafiki hapo, Mr. Otuya, rafiki ya, nasema tu ni asante, tulikuwa na wewe kwa mochari. Nasema ni asante sana kwa mchango wako. Bwana Yesu asifiwe. It is only this gathering ndio nimeona ya kwamba hamtaki kumsifu Mungu. What is the problem? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Friends, Bwana Yesu asifiwe. Christ for all people, Bwana Yesu asifiwe. Na waombelezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kwa hivyo nafikiri naweza jieleza sasa kuhusu mume wangu mpenzi ambaye ameniwacha. Huyo mume wangu, wakati tulikutana mara ya kwanza, we were just attracted to one another na tukapendana. Katika hali ya kuongea tukapendana, na ikafika wakati ambao tuliamua tuishi pamoja. Lakini tulipendana ndio, lakini wazazi wangu hawakupenda. Wazazi wa mume wangu hawakunipenda. Halo? Lakini kumbe mahali penye watu hawapendwi ndio upendo inakuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Zephania tulipendana kweli kweli. Na yani mi natoka tu hapa ng'ambo na yeye anatoka ng'ambo hii. Nilikuwa nafanya tu timing, nikijua ya kwamba masaa yake ya kuenda kwa uwanja mpira imefika. Na mimi nafanya nini? Nachukua jerrycan nakuja mtungi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wazazi wetu walikuwa wakoloni. Angekupata umesimama na mvulana, ungesema unataka nini? Kwa hivyo hiyo mto ilinisaidia nikapata mume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile tulielewana tukaoana, lakini wazazi hawakufurahia. But all in all, wakati tulikuwa tumekaa kaa about 10 years down the line, roho za wazazi zikatulia na wakakubali ya kwamba this is a family. We requested them ili tuweze kufunga ndoa. Walikubali na tulifunga ndoa. Hapo mimi nikaamini ya kwamba sasa ndoa yetu imekubalika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. All along, Zephania amekuwa rafiki wangu wa karibu sana na alinipenda. Na unajua ya kwamba shetani anatafutanga mahali penye kuna upendo, penye kuna amani. Aliingia kidogo akatuzungusha, akatuzungusha, lakini tukasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Tulisimama imara, akatulinda, akatuongoza mpaka wakati huu ambao Mungu amemchukua. Bwana Yesu asifiwe. Zephania vile tumekaa na yeye amekuwa ni mkali sana, lakini mimi ndio nilikuwa dawa yake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kama angekuwa mkali, mimi nilikuwa najua vile nitabehave ndio kofi sinipate. Hata afadhali niende chini ya kitanda kuepuka kupigwa.
Ingawaje Zephania hakuwa mtu wa kupiga bibi. Bwana Yesu asifiwe. But I knew how to go about issues. Otherwise Zephania alikuwa mkali kweli kweli. Na hata watu wenye waliona ya kwamba Zephania ni mkali walikuwa wanatumia mimi wakiniambia ya kwamba wewe mwambie hivi na hivi kwa sababu wewe ndio dawa yake. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, hiyo tu ni hali. Na jambo kubwa sana ambalo Zephania alikuwa nalo katika nafsi yake ama katika mawazo yake, alikuwa ni mtu wa kujitolea kusaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hajawahi kukusaidia in one way or another, then it is just unfortunate. But what I know is that alikuwa amejitolea, yani mpaka anatusahau sisi, lakini afadhali asaidie mtu. Ona tu hiyo maneno, alikuwa mtu wa kusaidia. But unfortunately, wale ambao alisaidia, some of them ndio walimgeuka. Walimgeuka na asante yake ikawa wanamuita yeye ni mkora, ni mchawi, and anything tu ile mbaya yenye mtu angeongea juu yake, na ni kutoka kwa wale ambao alisaidia. It is very unfortunate. Na katika hiyo hali ya kusaidia, mimi naona ni kama mume wangu alitoka ndani free. He did not benefit in any way. Lakini mi nasema ya kwamba Biblia inasema tenda wema nenda zako. Huenda pengine watoto wake wata benefit. Maybe the wife will benefit, Mungu mwenyewe anajua. Lakini kama uko tu na roho ya kusaidia, wewe saidia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. I hope I'm not tiring you, lakini mtanisikiza tu because it is my day. Bwana Yesu asifiwe. Now, kwa upande ya ugonjwa, mume wangu amekuwa na shida ya hypertension, amekuwa na shida ya ulcers, but alikuwa on follow up. Alikuwa kwa matibabu na alikuwa on follow up. Ikawa early 2025 ikawa ana maumivu ya lower abdomen na mgongo. Akaenda kutibiwa na wakamfanyia CT scan ya tumbo na kifua. Ikapatikana ya kwamba ako na shida ya liver na pia ako na uvimbe kwa both kidneys, uvimbe ambao unaitwa cysts, na zilionekana ndani ya kidneys. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 5 hivi, lakini alitibiwa for the same. Alienda Eldoret akaona daktari huko ambaye anaitwa Akwanalo. Alimuona akamweka kwa matibabu na akamwambia ya kwamba arudi after 3 to 4 months amfanyie ultrasound na biopsy. It is unfortunate that before he went back, ikawa tarehe 24 December, when we were just preparing for Christmas, tunapiga nguo pasi in preparation for 25th, tuende tumshukuru Mungu. On 24th usiku akaanza kuwa mgonjwa, ikawa analalamika ya kwamba kila mahali inamuuma. Ikawa pia amekuwa na loose motions about 3 times hiyo usiku. Fika asubuhi, that was now on 25th.
Mimi nikifikiria pengine atakuwa mzima, nimpatie manguo zake aende for Christmas church. But it was unfortunate ya kwamba hakuonyesha dalili ya kuimprove. That 25th nikamchukua tukampeleka in a nearby hospital ambao alilazwa. Na all along usiku tulikuwa na yeye huko, alilalamika kila mahali inamuuma. And even before we left from home to the hospital, alikuwa anasema ya kwamba anasikia kutapika lakini hatapiki. Mimi nikamforce kukunywa maji, nikamwambia kunywa hii maji itafanya utapike, hiyo kitu itoke hapo yenye unasema ya kwamba imekwama. I forced him to drink water 2 cups, alafu akatapika. Na wakati alitapika, alitapika rangi ya coffee ground, which means tumbo ilikuwa na shida. Hello, tuko pamoja? Tulienda hospitali akapata matibabu, na wakati tulifika hospitali walipima pressure yake ilikuwa imeenda juu sana, wakapima sukari ilikuwa imepanda na hakuangi na ugonjwa ya sukari. So in that hospital those conditions were managed over the night. Kufika asubuhi akaonyesha ni kama ameimprove kidogo. Na mimi niliona hali ya hiyo hospitali ilikuwa ni ndogo kidogo. Wakati alikuwa anasema ya kwamba anasikia mwili inauma kila wakati, kila mahali I mean, na he was just turning in bed huku na huku. Mimi nikaona pengine kitanda si mzuri, lakini vile ilifika asubuhi akaonyesha ni kama ameimprove kidogo. Sasa mi nikaona kama ataimprove sana aenda atumie dawa nyumbani, lakini kama ataendelea kuwa mgonjwa we go to another hospital. Vile ilifika asubuhi ikawa ameonyesha dalili ya kuimprove, tukarudi kwa nyumba. Tukarudi kwa nyumba, nikabeba madawa akaendelea nayo kwa nyumba. Hata nilipewa IV medication nikaendelesha kwa nyumba, lakini vile nilikuwa namuona condition yake haikuwa mzuri. Vile ilifika jioni, tukaamua kumpeleka in another hospital. Vile tulienda in another hospital, wakaendelesha tu hiyo dawa yenye alikuwa anapata, wakamuongezea ingine. But all along wakati tulikuwa kwa hiyo hospitali si kuona akiimprove, yani condition yake ilikuwa inaendelea tu kuharibika, and to make the matters worse, alikuwa anapata IV fluids but he was not generating any urine. Now you can imagine those toxins kwa mwili zinatoka aje. Tukaona the second hospital we are not benefiting much, na condition yake sasa imeanza kuwa mbaya, hata kupumua imekuwa mbaya, amewekwa kwa oxygen. Tukaamua na shemeji yangu ambaye tumekuwa pamoja sana sana na yeye, tukaamua tumpeleke hospitali ingine, a more advanced hospital than zenye tulikuwa. Ikawa tutumie ambulance. Kupumua ilikuwa imebadilika, imekuwa mbaya. Na mimi all along nilikuwa naona hizo toxins ndio zilikuwa zimeharibu kila mahali, na nilikuwa tu na imani kubwa ya kwamba kama tutaufika kwa dialysis, kama wataosha hiyo damu, nilikuwa na imani ya kwamba mume wangu atapona. Tukatoka kwa hiyo hospitali kwa ambulance akiwa kwa oxygen, tukaenda Cherangany Hospital Kitale, wakatupokea vizuri, wakaanza matibabu kwa emergency room na wakatupeleka kwa ward. Tulifika huko usiku. Kufika asubuhi, madaktari wakakuja wakamuona, wakatake history, nikawaeleza vile kumekuwa, wakachukua specimen kuenda kupima.
Then about saa 5 asubuhi wakaleta results na wakaniambia ya kwamba the kidneys have failed. Na hiyo wakati alikuwa vibaya. Mimi nilikuwa naomba tu Mungu afike kwa dialysis. Vile hao madaktari walileta results, ikawa within about 20 minutes daktari akakuja na akanieleza ya kwamba huyu mgonjwa ni mgonjwa kabisa, na professional advice inasema ya kwamba wacha tuende tujaribu dialysis. Mi nikasema ni sawa. In fact, that is what I was waiting for. Little did I know ya kwamba amefika kiwango yenye hata hiyo dialysis haingemsaidia. Na wakaniambia ya kwamba tutajaribu kumsaidia na tutamsaidia akiwa ICU. Mimi nikasema ni sawa. Alafu anesthesiologist akaniita kando, akaniambia ya kwamba huyu mgonjwa wako tunampeleka ICU, we are going to assist him, but the end result will not be good. I had no option kwa sababu hata ningeendelea kukaa na yeye hapo ningemsaidia aje? Lakini unajua daktari amesema, lakini mimi nimeshikilia tu imani ya kwamba daktari anaweza sema hivi na Mungu naye atende tofauti. Wakati ilifika akachukuliwa mwendo wa saa 6, wakampeleka ICU, wakaanza kumshughulikia. After kitu 1 to 2 hours nikaenda huko nikauliza if it is possible nimuone. Wakaniambia ya kwamba wacha wamshughulikie kwanza, wakianza dialysis utaitwa. I was just holding on hope ya kwamba mume wangu atakuwa mzima, but he was very sick. So wakati walikuwa wameanza dialysis wakaniita, na hiyo wakati wananiita, kijana yangu alikuwa ametoka Nairobi amekuja, my sister in law Noel was also there. Tukaenda ndani tukamuona, alikuwa ameanza dialysis na alikuwa amewekwa kwa ventilation, alikuwa kwa machine. Sasa hata wakati alitoka kwa ward akipelekwa ICU alikuwa anapumua vibaya sana, lakini hapo kwa ICU wakati tulienda kumuona, nikaona ni kama anapumua vizuri. Ama nurse, lakini hiyo siku nursing ilitoka yote. Nika assume ya kwamba oh, at least he is improving, sahi anapumua vizuri. Kumbe ilikuwa ni machine, ilikuwa ni machine, kwa sababu ungeangalia hiyo uso hakuwa na uzima, lakini alikuwa anapumua tu, ako tu kwa machine. Lakini mi naendelea kujipa moyo ya kwamba Mungu atatenda. Tukarudi nje, mimi nikitumainia tu ya kwamba maybe akimaliza hiyo dialysis atakuwa ameimprove. Kumbe wakati tunaenda nje, alikuwa amekata roho tayari, alikuwa tu kwa machine. Then after kitu 2 hours tukasema ya kwamba wacha tuende tumuone tena. Wakasema ya kwamba ngojeni tutawaita. Then after some time tukaitwa. Wakati tunaingia hapo ICU, kitanda yenye alikuwa amelalia it was elevated initially, lakini wakati tuliambiwa tuingie ndani, mi nikapata kitanda iko flat. Nikajua sasa hapa kimeumana.
Ikawa tayari ameaga. Ndio daktari akaanza kutuelezea ya kwamba walijaribu, walijaribu, na wakati walianza dialysis akaanza kubleed from the abdomen. Ikawa ngumu vile wangemsaidia, na ikawa hivyo ndivyo ilivyokuwa. It took a very short time. I think it took about 5 days. Unatoka kwa hiyo hospitali ukisema ya kwamba maybe, let me try this one, maybe ata improve. Lakini utapata ya kwamba hakuna matokeo mzuri. You move to another one, hakuna matokeo mazuri, na ikawa tu hivyo. Kwa hiyo nafasi ningependa kumshukuru in-law Dan. Tulikuwa tu na yeye. Tulikuwa tu na yeye. You can imagine a whole director alikuwa analala na ndugu yake hospitali na alikuwa analala na kwa sakafu, sakafu, bila blanketi, bila mattress. He was taking care of the brother. Then after that in the morning, mimi nikienda huko, yeye anaenda ofisi, si ati anaenda nyumbani kulala. You can imagine that kind of stress yenye my brother-in-law Dan alipitia hiyo siku. In-law Dan, wherever you are, say thank you so much. Alikuwa karibu na mimi sana, and I'm not blaming anybody kwa sababu shemeji wengine hawako hapa karibu, na mwenye alikuwa karibu ye naye ni mgonjwa. Ningependa kuwashukuru nyinyi wote kwa mchango wenu, kwa usaidizi wenu, kwa kusimama pamoja nasi. Mumetusaidia kubeba huu msiba, na ninaomba ya kwamba vile tumekaribia mwisho, wacha tumsindikize kwa amani, na yeye mwenyewe matendo alitenda ulimwengu huu, kama ilimfurahisha Mungu, wacha hayo matendo yaweze kumtetea mbele za Mungu. Kwa hivyo siku ya leo, my sweetheart, ninakuachilia. Siku ya leo ninakuachilia, na wewe pia utuachilie, uachilie watoto, usiangalie nyuma. Tuko na Mungu ambaye atatusaidia. Wewe uende mahali ambapo ulichagua, na Mungu ambaye uliamini akutetee na akufungulie milango. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. If you have any question, utakuja kuniuliza. Otherwise nimefika hapo na ninasema asante.
Birth and background. Zephania was born on 20th May 1959 at Shikuyu Musingo Village, Kakamega. He was the sixth born to the late Simon Ingosi and Agnes Masita Ingosi. Zephania was brother to Riptas Kwalale, the late Fred Buthi, Julia Isanjini, Noel Ayadi, the late Mabel Kamete, Andy Lukhilul, Dana Ababu, Jacqueline Kasanch, and Wasan Shitote. He was a loving husband to Sarah Nandako Wiyaala and a devoted father to Hilary Philip Ingosi, Eugene Asibwa, June Sanyisa, and Serena Isichi.
Zephaniah was a darling father-in-law to Purity Jepkorir Ingosi. Zephaniah survived by three treasurable grandchildren, Jawali Wiyaala, Jawabu Jetha, and Jasiri Tendai. He was a cherished uncle to Martin Keith, Sylvia, Roy Graham, Comfort, Flinton, Confidence, Fungu, Edgar, Cynthia, Ezra, Darius, Rindala, Adam, Samantha, Aiden, among others. Zephaniah had so many cousins. Among them were Fulgensia, Cyprian, late Arcadius, late Concepta, Bonnie, Everly, and many others. Education. Zephaniah's academic journey started at Musingu and Sirende Primary Schools before proceeding to Musingu High and later to Nakuru High School for his Form 5 and 6. He later went on to Kitale Technical and Kenya Polytechnic for his studies in accounting. Career growth. In 2007, his quest for social transformation saw him surface into the local politics on ODM ticket. He vied as a councillor then. Ever since, he remained an ardent ODM candidate till his departure. His basic politics, his social transformations agenda speaks volume in schools, churches, and many socio-economic forums. Marriage. Zephaniah Wiyaala Ingosi, son of the late Simon Ingosi of Babusali and Agnes Masita of Bushilangala, married Sarah Nandaku, daughter of the late Joshua Kisienya of Bachelala and Ruth Nekesa of Bacheto clan in 1989, February 2nd. They tied and solidified their marriage on 28th of December 1997 at Shihilia Friends Church. They were blessed with four children, Hilary, Eugene, June, and Serena, grandchildren, Jabali, Jetha, and Jasiri. He passed on on 30th of December 2025. Survived by four children, three grandchildren, and a daughter-in-law and one life.
Spiritual life. Having descended from Quaker parents, Zephaniah was a devoted Christian. He upheld Christianity and called the Friends Church. An active Sunday school child he was, rising to adulthood the same. Zephaniah has worked in various churches, departments, right from the local church to the yearly meeting. He was currently an auditor to the yearly meeting and the president of the Quaker Men Lungai monthly meeting. He initiated several church projects at all levels. Sickness and demise. Zephaniah was physically fine Even after the 2001 and 2018 road accident in Kitale and Kakamega while driving. The two had been managed successfully. In 2001, he was diagnosed with hypertension, which had been on the management follow-up at Kiminini Cottage Hospital. In 2025 June, he had long-standing abdominal pains, which led to an abdominal pelvic CT scan, which showed renal cystic masses on both kidneys and liver cirrhosis. He was seen by Dr. Akwanalo in Eldoret, who gave a return date of 3 months for a biopsy and ultrasound for further management, which he did and was further booked for January 2026. And 24 December 2025 at night, he actually developed severe body pains accompanied by a few motions of loose stool. On 25th 12 2025, he was treated at Goldfree Medical Hospital at Sekendu and discharged on 26th of December 2025 to continue with medication at home. In the evening, he was taken to Kiminini Cottage Hospital with his condition progressively deteriorating. It developed into difficult breathing, promoting oxygen therapy. He was transferred to Cherangani Hospital, where he was managed in ICU. He succumbed on 30th December 2025 while the dialysis had developed abdominal hemorrhage.
Pastor wa Naitiri Monthly Meeting. Nataka nilete kwetu Pastor Dedan Kataka, Pastor wa Binyenya Monthly Meeting, ambaye anaenda kutuletea neno la siku ya leo. Tunapata usomaji wa neno letu kutoka kwa kitabu cha Warumi, Warumi mlango wa 7 mstari ni wa 24 na 25. Romans chapter number 7 verse number 24 and 25. Biblia inasema hivi: ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hiyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Andiko libarikiwe. Pastor, karibu. Inginga imbihanga rikuzaribe imbi ibe moni urira ga Yesu yakuraga. Ninaomba pastor anapoleta neno hili, analileta kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo tulia usikie kutoka kwa Mungu. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mfalme, ninakuinua kwa sababu ya mchana wa leo. Ilikuwa ni mapenzi yako ibada hii iwe mahali hapa. Mtumishi wako amesimama kwa sababu ya kuleta neno lako kwetu. Ninamwachilia mikononi mwako ya kwamba Bwana mtie nguvu, mpe kibali. Wanaosikia neno hili, naomba ukawape utulivu, ili neno lako likapate nafasi katika mioyo yao na maisha yao, na ni katika jina la Yesu naomba kwa imani, amen.
Basi, haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Mama Sara ninamjua. Sara niliishi kwake kule Lodwar. Nilikuwa kule Lodwar kwa nyumba ya Sara.
Akiwa na wale watoto wakiwa wadogo kule Lodwar. So Sara, wewe ni daktari, ninajua kwenye ulikuwa ukifanya kazi. So ndugu yangu Ingosi Zephania namjua, alimechukua mtoto wangu, mimi ni beneficiary ya kijana wangu, alimpeleka kule Sang'alo kufanya diploma in auto mechanics. So mimi ni mfaidi wa huyu ndugu Zephania. So mniruhusu nifafanue Zephania linamaanisha the hidden treasure. Huyu ndugu amungelimjua, watu wazuri wao wanakufa ndio watu waone wema wao. So ninataka nihubiri kwa matanga haya in brief. Mniruhusu, msomi Paulo ananena kwa kitabu cha Warumi, na ukisoma maandiko na upate maandiko imeanza na swali ama maandiko inaanza kukuhurumia, ujue uko na shida. Biblia imesema ole wangu maskini. Nataka nifurahie siku zote ni maskini machoni pa Mungu, maana mlikuja bure na tena mtaenda bure. Ndugu yangu na ukwasi wake anaenda kumalizana, kaburi liko tayari kumpokea. Are we together? Na wametuuliza swali, ole maskini, huu mwili wangu huu ulio na udhaifu, ni nani atakaye niokoa na mauti? Praise God. Paulo anaponena na Wakorintho, anaponena na Warumi, aligundua ya kwamba kule Warumi walikuwa watu na mbinu mbalimbali, walikuwa wameweka mikakati ya kuweza kupambana na kifo, na mikakati hiyo haikukuwa inasaidia kwa namna yoyote ama kwa njia yoyote. So Paulo akaangalia watu wasomi, maana taifa la Kirumi lilikuwa taifa ambalo it was politically strong and economically empowered. Na akaangalia watu wamekuja na maarifa, wanajaribu kuweka mikakati kuhusu mambo ya kifo. Nina imani ya kwamba hata vile vile leo hii kuna watu wameweka mikakati ni jinsi namna gani watapambana na mambo ya mauti. So Paulo katika hali ya kuwashauri akaambia wale watu, ole mlio maskini, huu mwili wangu huu ni nani atakayeweza kuokoa usije ukafa, physical death. So ndio mimi nimekuja niwasaidie na niwaeleze pasipo kukudanganya, kwa sababu huenda miaka ulionayo, huenda ukwasi ulionayo na uwezo ulionao imekufanya unadhani wewe utaishi duniani miaka hii yote. Dada yangu, nataka nikukataze pasipo kukudanganya. Ndio unaona dada yangu, wakati unauliza watu kwa nini waseme Bwana Yesu asifiwe, wakati wa mwisho watu watataka kusikia vitu vya kuwafurahisha, na ndiposa mwandishi anatusaidia in Ecclesiastes chapter 7 verse 4, anatuambia moyo wa ule mtu anayeenda kwa matanga una hekima, na moyo unayeenda kwa matanga usio na hekima ni moyo wa upumbavu. Kama ninakudanganya utasoma. Ukienda kwa matanga, Biblia inatuambia ya kwamba tuende na hekima, na tukienda kwa hekima kwa matanga utasaidia waliofiwa. Maana dada yangu Sara in Job chapter 30 verse 28 anauliza msaada wako utatoka wapi? Kwa sababu amefiwa bwana yake. Ndugu zangu wanalia kwa sababu wamebaki mayatima. They are raising those questions. Nitaenda kwa umati na ule umati nitawaeleza kulia kwangu na wao watanifariji. Sasa watu wakija kwa matanga ni nafasi ya kushambulia wengine, ni nafasi ya kuhadithia majina. Na ndio unaona matanga ya Waluhya inakuwa ni matanga ya kuchosha, maana tulistahili tuhubiri wakati watu wangali fresh. People that are now tired. Kuna watu wanaangalia kwa jikoni, maana njaa ilifanya mtu akakataa ukubwa wake. Njaa ikiingia, hiyo haina mambo mengine. Na tulisema rafiki mwaminifu duniani ni njaa peke yake. Ndugu yako atakuacha, ndugu yako atakukataa, lakini njaa ikiingia, njaa ni mwaminifu. Sasa njaa ikiingia, ikiambia mtu ni wakati wa kula, hata kama unaita Roho Mtakatifu ashuke, ni ngumu. Njaa ikifika, kinachosaidia njaa ni vitu viwili. Mtu ukimpa pesa kama ana njaa atatabasamu, njaa itatoroka kidogo. Na mtu ukimpa chakula wakati njaa imefika, ukimpa chakula, huyo mtu atakushangilia.
So nina imani hata nikihubiri nisababishe Roho wa Mungu ashuke, nisababishe Roho wa Mungu atetemeshe. Njaa imefika na watu mindset yao imeenda kwa vitu vingine, si vitu vya matanga. Bwana Yesu na asifiwe. So tungelipenda tukija kwa matanga, na tulikuwa tumebadilisha, tukienda kwa matanga ni lazima tufanye vitu vitatu. Number one, tufariji jamii. Na ukija na neno la faraja liwe neno la heshima. Are we together? Maana nimeona kwa ndugu zangu Eugene, nimeona alikuwa poposanti kama mimi. Me, I was once a rasta. Na niliishi maisha kama ya huyo Eugene. Ninataka tumuombee. Roho wa Mungu amsaidie. Kama mimi nilinyoa, Eugene pia naye anyoe na akuwe pastor kama mimi. Maana hataendelea kuwa rasta, hataendelea kuwa poposanti. Hiyo vitu vitamsumbua na vitamletea matatizo. Maana dunia hii kuna watu wana nguvu kukuliko na watakusumbua katika nguvu zako, na maisha ya ndugu yangu yatapotea. So tunakuja na faraja, tuombee hao wapendwa. Hao ndugu zangu wasimame, tuambie swali hilo ndugu aliuliza, ni nani atakaye muokoa kwa mwili wake? Ndugu yangu, tarehe 17 tusikuje matanga, haikuwezekana. My brother, ni wakati wake. Walipomuita aliitika. Ukiniambia mimi niwe niende kufa saa hizi, nitakukataza. Maana Mungu ametusaidia. Kuna siku ya kuzaliwa, mtazaliwa wote, watoto 8, watoto 9. Lakini jinsi mtakapokufa ni kazi ya Mungu. Unaweza kuwa uko na miaka 90, ndio unaona mama she's in 90s. Tumekujanga hapa kuombea huyu mama. She's in 90s. Mungu anaruhusu mtoto wake wa 66 anaenda. Na siku 10 nimesubtract. Ndugu yangu amekaa 66 years kwa hii dunia, 66 years na siku 10 na miezi 7. Mungu anaamua kumuita. Haijalishi ana mama mkongwe, haijalishi mama yake wanapendana. Ni nani angelisaidia ndugu yangu? Mwili wake usingeliweza kuona mauti. So wewe enda huko hapa unahurumia huyu ndugu, you are wasting time. Wewe ujihurumie, maana mwili huu ni lazima huu mwili utaonja mauti. Kuna mtu mmoja atakusaidia, hautakufa. That's only Jesus Christ. Khwaelewane. Mweyamire. Omundu mwana ni ofire nende Sefania. Si huyo ndio mtu amekufa na Sefania wetu? Ni yeye peke yake. So msihurumie huyu mama, tumuombee, tuambie mama yetu aishi. Dada zangu, nilisikia June, jina la June. Mungu awabariki, Mungu awainue. Na watu mkienda kwa matanga mkumbuke Ecclesiastes chapter 7 verse 4. Soma hiyo kitabu ndio nikae chini. Mnaendelea kuchema sikana mchakunania. Wacha wakusomee hiyo kitabu niende nikae chini. Maana mnatusumbua kutuambia majina, sijui mnatoka wapi. Hiyo vitu is a waste of time. Wote kitabu tutaenda tusome tukiwa nyumbani. Soma kile kitabu. Wacha nikisome basi. Ecclesiastes chapter 7 verse 4. Mhubiri. Mhubiri inasema hivi: basi moyo wa mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa raha. Efosa kwa chilano bukhirota. Wewe ukiwa kama unataka maneno mengine, nefu bakubolelanga bari masika sonyola yo mukhasita. Bakubolelanga bari bukeni sowoya yota, olanga lembwa. Nenyo mwichana mwenye mumanya ne masika. Utembea huko unapata watu wametupa condom. It is wrong. Usiende kwa matanga kuuzia kwa changa. Kakila ni mrere mchingo changa. Utahangaika dada yangu. Wamesema mtu aendaye kwa matanga anaenda kwa hekima. Tuombee tafadhali. Mwenye mko mbele tu kujeni tuombea wapendwa, wataendelea kuishi. Ndugu Caleb, najua wamekusumbua lakini mambo ya Mungu lazima iendelee. Yes my brother. Mungu wabariki. Kuna kajamaa kamesoma hapa katafanya KTN. Mpeleke huyo mjamaa KTN. Simama nyuma yao wapendwa. We want to pray for them. This one is a good family. Yes. Basi nyosha mikono juu yao wapendwa. Baba, tunalihimidi jina lako, tunakutukuza uliye mfalme. Siku ya leo uliyatuandalia madhabahu kwa sababu ya maziko. Ndugu yetu akatwaliwa, aibu anatusaidia. Hangeliweza kuruka tarehe, miezi na mipaka. Mauti yamempokea. Tubenye mtumishi wako Paulo anauliza swali, mule ulio maskini, mwili wangu ni nani atakaouokoa na mauti? Baba, mwili wa ndugu yetu umepatikana na mauti tarehe 30, katwaliwa kule Cherang'any. Mwili wake urudi mavumbini, na kabla tuurudishe Baba, tumekuja kuhubiri na kutangaza neno lako. Nimemleta mama yangu Sara, Dada yangu Sara, jina limebadilika, amekuwa mjane. Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye na uwezo, utamjalia katika ujane, wajane wa heshima kwa mwanamke aliyekuwa Msarafati. Dada yangu atainuliwa, dada yangu atakuwa na heshima. Wanawake ambao Paulo anasema wajane walio kweli kweli, Sara ameokoka, Roho wa Bwana atamuinua. Ninafukuza kila mapepo, kila nguvu zote za giza katika maisha yake Baba. Kiwiliwili cha ndugu yangu ninakipinga katika jina la Yesu. Asante kwa watoto wake Baba, watoto wake wanne hawa pamoja na mkaza mwana na wajukuu, ninawaweka Baba kwa damu ya Yesu. Wachungaji wameinua mikono, kwa imani watabarikiwa, kwa imani wataendelea, kwa imani watasoma, kwa imani watafanikiwa. Ninafukuza roho zilizo kinyume pamoja na jamii hii, roho za mauti zinazotokana na ujanja, zinazotokana na uovu, uone nguvu za giza, nguvu za uchawi, tunakataa juu yao katika jina la Yesu. Baba, ndugu aliposema swala la shamba utalisuluhisha, maana Baba ninanena na shamba. In Jeremiah chapter 22 verse 29 unasema nena na shamba. Ninanena na hilo shamba Baba, linakusikiza. Roho wa Mungu, kama kuna laana juu yake, laana ya mauti, tunakanusha kwa matanga haya yashindwe katika jina la Yesu. Asante kwa kuwabariki, asante kwa kuwainua. Sinaweza kuombea wapendwa wetu, watawala wetu, viongozi wetu na jamii zetu. Baba, Roho wako ni mwaminifu, atawainua na atawabariki. Ni wakiweka wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa yule marehemu. Kwa hivyo mmekuja kuomboleza na hata kuniambia pole kwa kupoteza mshiriki.
Asante jamii ya mwenda zake Zephania Ingosi na wote ambao mmekuja kuomboleza katika matanga haya, na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Kama kuota ya Lungai tumepoteza huyu Zephania, amekuwa mtu wa muhimu sana katika kota yangu. Alikuwa na usemi mzuri, alikuwa na ushauri mzuri. Siku zake zimefika. Sisi tunamwombea tu mema. Nataka niseme mama mjane ambaye amebaki, tunakuombea na familia, msukume kwa sababu yeye alikuwa amefanya akafika pale. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa langu la marafiki, familia ya ndugu yangu Nia Ingosi na waombolezaji wote wakiwemo waheshimiwa na wasalimu, hamjamboni? Hamjambo tena. Praise the Lord. Mimi kwa majina naitwa Dan Msee Murunga, kijana ya mwenda zake Shem Msee. Mimi nimesimama hapa kwa uchungu sana, moyo wangu hauna furaha hata kidogo kwa sababu ya kumpoteza ndugu yangu Zephania. Tumefanya na kazi na Zephania kwa yearly meeting kwa miaka 6. Mimi nilikuwa chairman wa audit, tulikuwa na mwenzangu alikuwa anaitwa Collins Omerikit na Zephania was a member. Kuna jambo moja ambalo mimi nataka kusema kwa Zephania na sijasikia mtu akisema hapa. Zephania was a straightforward man. If I have to audit Zephaniah's work as the auditor, I can say Zephaniah was a honest man, a man who stood for the truth, a man who could say yes when it is supposed to be said yes, a man who could say no when it's supposed to be said no. Zephania vitu zikienda mbaya na naona ni mbaya, hata kama atabaki peke yake, watu wengine watasema yes kwa sababu wanataka maovu yafanywe, but Zephaniah will stand firm for the truth. I worked with him as his chair. We wrote audit reports for the yearly meeting for 6 years. And there is no any given time we differed with Zephaniah when coming to write the report. Because we met the three of us, people with intention to transform this church. Na tukakutana, when we presented our report, it was a unanimous report.
Kila mtu angepewa kikao chake ya kwenda kufanya kazi ya audit, then we report together. I could say Lungai quarterly meeting, North yearly meeting, we have lost that great man lying down there in the casket. My brother, I know kaburi limefunguka tayari kukupokea. Go well, and the good work you have done to this earth will always walk with you. Thank you.
Yale yote wamesema kuhusu ndugu Zephania ya kweli. Alikuwa anasimamia kwa ukweli na anabaki tu kwa ukweli, hutamtoa pale. Ukitaka usaidizi, bora mu-approach, atakutendea vile unataka.
Mama mpendwa ambaye amepoteza mume wake, familia kwa ujumla, ekanisa yese Bakweka nende nyumwesi mwichano kheshe khubone nosima kheshe tu. Bwana Yesu asifiwe. Omulindi senenya ndomekho sindu ta sikila nafasi kindi khayicha ye balimu. Ese bandanga bali Mwalimu Crispino Sifuna, presiding clerk, Tongareni yearly meeting. Kuna kitu kimoja tu nitasema kwa mambo ya kanisa alafu nikae chini. Ndugu yangu auditor amesema hapa kuhusu mambo ya Zephania. Bakweka khuli nende sindu silala Bakweka sikila Zephania kema chikura chebu MCA khwamila khu kansela mpaka afwile nakhabe MCA ta khu sindu silala sye Bakweka. Nono Bakweka mukhukoselanga khalala khu sindu syenesi. Mbo when you are a Quaker, you speak the truth, stand by the truth all the time. Mali khwelele Zephania katila sana. Watu wengi hasa sana wanasiasa wako hapa wanajua. Ongea tu ukweli na usimame kwa ukweli. Sobire kura ndikamena kakila bandu bakwishanga Zephania kura.
First Church, P.O. Box 544-30200, Kenya. Telephone 0706362297. To Mama Sarah Wiyala and family. This was written on the 16th of January. Reference condolence message to the family of the late Zephania Wiyala Ingosi. We received the news of the passing on of the late Zephania Ingosi on 31st December 2025 with shock and disbelief. As a church, we were taken aback by the hand of death. The late Ingosi was a dedicated member of the Friends Church. He served in many church leadership roles, including treasurer at the village, Quakerman program, and a member of audit team of EAYM North. We thank the Almighty God for the life he gave to his servant. We mourn the late Zephania, knowing that God giveth and taketh. As Christians, we pray to God to give the family stability at this time. May his soul rest in eternal peace. Wote tuseme amen. Iliandikwa na mlinzi Benjamin Sabuni.
Asante Yesu.
Haleluya.
Nionapo amani kama shwari,
Asante Bwana.
salama rohoni, salama rohoni, salama rohoni, ni salama rohoni.
Ni kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa, marafiki na wakaaji wa eneo hili, kuambia jamii ya ndugu yangu Zephania, ya rafiki yangu, poleni.
Kwa majina naitwa Simon Wanyama. Sitaki kuwa na mambo mengi. Nichukue nafasi hii kumkaribisha chief aje atuendeleshe. Karibu.
Naitwa Morris wa Maroa Nyonyi, chief wa area hii. Kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya familia yangu na watu wote wa location hii, niseme pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa ndugu yetu, baba yetu, rafiki yetu Zephania, ambaye siku ya leo tunamuaga kutoka hapa duniani. Pole familia, pole majirani, kanisa and all that were close to this departed hero.
Brother Dan Sunguti is our sub-county director, Bungoma North, Subirani Olonda Zephania. Kwa hivyo watu wote wa elimu wako hapa, walimu wote ambao mumebarikiwa kufika hapa from ECD to university, simameni, all teachers.
Naitwa Elsie Muhindi Munialo, mwalimu mkuu Nzoia RC, director wetu pole, pia ni jirani hapa.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Doris Okwaro, head teacher Pwani FYM. Director wetu na familia yote, poleni.
Bwana asifiwe. Moses Serima, a teacher Nyange DB. On behalf of Nyange Fraternity, Bwana Dan Ababu, nasema pole.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Edward Wekesa Wasike, mwalimu mkuu wa shule ya Mbakalo ACK. Kwa niaba ya shule ya Mbakalo ACK na jamii hiyo, ningependa kuleta rambirambi zetu, tuseme poleni sana, haswa director wetu. Mungu awafariji.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Janet Wawire, head teacher Naitiri RC. Kwa niaba ya shule na community ya Naitiri tunasema director pole, na pia he happens to be my uncle. Watu wa kutoka Musali, Bushangala, nasema poleni.
Quakers High, naitwa Zipora Mlati, head teacher Lungai FYM. Poleni.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Henry Njendi nikiwa head teacher Dr. Eseli RC.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kela Mnashali nikiwa head teacher Luya Primary School. Pia director tulisoma naye na ni jirani. Alafu nitapenda kumwambia tu kwamba nitamuelekeza penye Zephania tulikuwa tunakutana huko Sikhendu, kuna mahali pawili, akija nyumbani kila siku kuletea mama mboga.
Kanisa na waombolezaji wote, kwa hii majina naitwa Kedi Mes Josephat. Mimi ni mwalimu mkuu kwa shule moja kule Teso, naitwa Among St. Marks. Huyu director nimefanya kazi na yeye. Kuna shule director alikuwa head teacher wangu, ndipo wakati ambapo alipata transfer kwenda sehemu nyingine, nami pia nikapata transfer kwenda shule nyingine. Juzi vile alinipigia simu ya kwamba amepoteza ndugu wake, nikasema nitatoka Teso nikuje niungane na wewe ili kwa wakati wa msiba. Nasema shukran, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema pole zangu kwa director. Mimi naitwa Justin na Miso Simiyu. Nimesimama hapa kama director Beautiful Minds kule Mkuyuni, na pia ninasimamia idara ya Adult and Continuing Education. Tunasema pole sana, farijikeni.
Kwa majina naitwa George Mzame, Director Sir George Academy, na mimi ndio karani wa Directors Bungoma North. Nasema poleni. On the other side, nasema tena kwa familia pole. Zephania tulisoma naye darasa moja ni Msingo 75 to 78. Nasema nimepoteza rafiki. Asante.
Familia pamoja na kanisa na viongozi, mjumbe wetu akiwa hapa. Nataka niseme naitwa Alex Simoto, Curriculum Support Officer, Nafanya kazi na director Bwana Ingosi kule Mkuyuni kwa mambo ya teacher management. Leo tumekuja kusema pole kwa director wetu, na tumekuja kama walimu wote katika eneo hili na hata pia kutoka nje. Nataka nitambue Bwana Kepsha, ulisahau kitengo cha deputy heads ambao wamesaidia director sana katika support yao. Deputies, I recognize you. Please, we appreciate the work you do. Katikati yetu niko na my colleague CSO from Tongaren. Nataka nimkaribishe ajitambulishe ili tukaribishe director wetu kutoka Bumula ambaye atasema kwa niaba yetu sisi wote.
Wanamatanga wote nawaambia poleni sana. Mimi naitwa Joel Wamechi, Curriculum Support Officer Ndalu Zone, Tongaren Sub County. Kwa hivyo I've come here to represent my director. Najua alikuja hapa lakini amenituma na rambirambi zake akisema yuko pamoja na sisi. Pia during the time of Mr. Eddie akiwa CSO tulifanya na yeye kazi. Kwa hivyo this is a family of scholars and we are happy to be associated with them. Otherwise, may God bless you.
Asante, na nataka nikaribishe director kutoka Bumula anapokuja kama kijana ya nyumbani. Kwa niaba ya ofisi ya Mkuyuni nataka niambie director wetu pole sana. Go strong director, tuko pamoja na wewe. Ulikuwa unatuambia ndugu wako hospitalini, tuchunge kazi ofisi, na while you are away, bwana director, tumechunga ofisi, hata tumepeana messages ya wale walimu ambao inafaa wafanyiwe replacement. After 7 days watakuja Mkuyuni ili tufanye interview, na najua wakati 7 days itaisha utakuwa umeresume ili uendelee na hiyo kazi.
Kwa hivyo kwa jamaa na jamii waliofiwa wote tunasema pole, tunasema Mungu awafariji. Kwa majina mimi naitwa Bi Grace Shitika na Director Dan ni director mwenzangu ambao tunafanya naye kazi katika hii kaunti ya Bungoma. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa niaba ya kaunti ya Bungoma directors ili kuja kumfariji na kusimama pamoja na director mwenzetu. Directors wenzangu wameweza kutuma rambirambi zao. Hata county director ametuma rambirambi zake, angekuwa hapa lakini ameshikika na mambo hapa na pale. Directors wenzangu tena wengine wameshikika na mambo mengine kama haya. Kwa hivyo tukagawana, tukasema wengine enda huku na mwingine kule, na mimi niko hapo. Kwa hivyo director, pole sana, tunaomba Mungu awatie nguvu. Tunakupenda, umekuwa mwema kwetu na jamii na jamaa yote, tunasema pole.
Wana matanga, familia, Mama Sara, Eugene, June na Serena, kanisa letu la marafiki na waombolezaji, hamjambo? Muli moyo namanyile mwalwile, lakini esese niso abo wamenya nende Sefania Sikhendu yeyo, na mimi natafuta kura ya kuwa MCA wa Sikhendu nono kakila na nimila nami. Sasa kama ningepita kura Sefania akiwa hai, mimi ndio ningekuwa MCA wake huko. Sefania usalani ocha embere kura ino, lakini nataka kupeana matumaini. Sefania anaenda kupatana na baba wawili, anaenda kupatana na baba wa mbinguni na baba Raila Amolo Odinga. Roho yake iende pahali pema. Asante sana.
Our sister Sarah, your family, nataka niseme poleni sana kupoteza rafiki wako. Our brother Danny, our DS director, representing the entire family, nataka niseme pole sana kupoteza ndugu yako. Huyu Sefania nimepishana na yeye mara kadhaa, nikiwini mara mbili, but he has always given me time nifanye kazi yangu. Mkikutana anakuambia endelea na kazi, there is always next time. Mwisho nikikutana na yeye mara ya mwisho, vile nilisema hapa siku ya harambee, Personally, ilikuwa tarehe 23 December. I was coming around here to meet my team, political team, pastor. Baada hapo kwa njia karibu na Amani Academy nikampata na jirani yake. Nikasimamisha gari kuwasalamia. Mbia akaniuliza unaenda wapi? Nikasema naenda kwako. He quickly opened the door ya gari yangu na akaingia. Sasa akani confuse. Akasema bwana, ni ukweli, alikuwa anafikiria nakuja kuangalia director. Nikasema bwana, siendi. Akasema mahali penye unaenda, akashuka. Akasema nilipe. Sasa nikatoa 1000 note nikampea na nikasema mtakawana na huyo. Akasema wewe ni mjinga sana mtoto. Nikakubali. Akasema tangu upite kura sijawahi kula kitu yako, alafu hii peke yake tukawana, na akacheka. So I sorted this other man separately, but I conditioned him. Nikamwambia hii pesa pelekea mama, maana wewe huwezi kula yangu. Tukacheka hivyo. On 23rd of December, one week or so, naambiwa jamaa amekufa. So tumekuja hapa sisi wote kumuomboleza huyu ndugu yetu na familia yake.
Okay. Hamjambo waombolezaji. Kwa majina naitwa Ramadhan Bashali, ni secretary wa ODM Tongareni branch. Ningeliomba wale members of executive office wenye mko hapa, hatutaki tuchoshe kwa sababu ya wakati, simameni tu muwevu. Alafu asanteni sana. Alafu nitaomba mwenyekiti utakuja uzungumze kwa yetu wote na upeane sadaka yetu. Karibu Bwana Rafael.
Familia ya mpendwa wetu Mheshimiwa Zephania Ingosi, kanisa, ndugu jamaa na marafiki, na wasalimu hamjambo. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Kwa majina ni Khalid Hassan, mimi ni mkazi wa Mkuyuni na nilibahatika kwa hiki chama cha ODM kuteuliwa kama County Elections Coordinator Bungoma County. So ni tunuku kubwa ambayo nimepewa kupitia kwa malezi mazuri ya miongoni ikiwemo marehemu Zephania ambaye amenilea kisiasa. Tumekuwa naye kwa debe 2017 na pia na chairman wetu na kamati ambayo imetulea tukafika kwa hiyo level ya kuteuliwa.
Arena. So khuloma khuli khwatibisie one of our member kwa kisiasa. Nenyambolele pastor, nilisoma na pastor na saa hizi hajaongea. He was so active in Naitiri Boys for 4 years. No, pastor, asanteni sana. Majirani, pole khutibia one of our members. Thank you.
Bamasika mulembe ese nise wabele nge spanner boy womusakhulu osi. Ndabukula bise bino khuloma muli ODM yachile, lakini ODM yakalukhe sikila ese ndiwo.
Kanisa andalizi, familia, all protocols observed in the house. Na waomboleza chuo na salimu katika jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo tena. Familia ya marehemu nasema pole sana kwa kupoteza mpendwa wenu. Najua mlimpenda, lakini Mungu naye alimpenda zaidi. Mungu aiweke roho yake mahala pema patakatifu. Hata sisi tulikimbia na yeye 2017, naitwa Mama Jane Wanyonyi. Sisi pia tumepoteza, si familia peke yake, tulikuwa tunampenda wote. Ni hayo tu, Mungu awalinde.
Esese nolilana ube kube Sakaria nane Safania alikuwa mwenzangu. Safania alipokuwa anza kusimama kura mahali hapa, alinichochea nikasimama kura Ngara wote kule Nairobi, nokhuli nende omwami mwenda sake Mike Omalwa kijana. Nema khumwami balanga bale uweje kaba nini gavana wa Nairobi yoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuanzia pale pale nikakuwa mkakavu.
Lakini sasa juzi tu Zephania amekuwa mtu mzuri kusema kweli, hasa kule Sikhendu, mimi ni landlord kule na yeye pia ni landlord kule. Watu wa Sikhendu watu wamekuwa hapa kwa wingi sana. Juzi mwezi wa 12, sijui tarehe tarehe ngapi, Zephania alinipitia pale kanisani Milima Kenya Assemblies of God. Alikuwa anaelekea Lungai kwa ajili ya harambee. Mara berori yakwila hao. Mala kande bali wanalima. Maroro ko kabola kalisinanu. Mana bole obo norien. Kambola ale khubole siri ndala yongine mali yenye khuloma mala abakhemala. Kambola efwe bandu khuli khumupaka tuko na shida. Sababu khunende mayumuro esikhendu ye. Mala bandu befwe bakali onyola nge ekura nge emilima nonyola chikura 3,000 bwabirire. Nonyola kama siko siase bandu 2,500 bacha khubukula chikura waina esikhendu. Manga babukula esikhendu bacha chibasari chifu chotangasia chino esikhendu bakhuwata. Akhembea ngocha bubwalimu bwa TSC akhatangasia buno basoma sa bali wonalima bali we milima bali wa Bungoma County sonyola sinanu umwana sanyola abo nene ekasi ta. Nauliza watu wangu wa Bungoma County, hasa katika Tongaren constituency, hasa sisi wenye tunaitwa kwamba watu wa mpaka, uikhala kumpaka kuno chikura chefe uyisye khwama esikhendu mukoboshe waena mu Bungoma.
Jirani, ese ndi jirani wa Ingosi anano. Kamasina kase bali Kilwake wa Mukasa. Mbolela abandu mulemanga chikura, yendelea khwima busa, yendelea khukwa busa. Sikila eformula selikho ya khukwa nende ya khubira ta. Chifwanananga sa ese naruka. Ese naruka muwombelesiakho sinandikhakakho, lakini ukhaba ne batiti wachayo ta. Asandiko.
Kanisa, familia na wanamatanga wote namsalimu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi naitwa Dodo Chula. Mimi pia husimama kiti ya MCA hapa Naitiri, Kabuyefwe Ward. Zephania tulikuwa na yeye tangu mwanzo, tangu primary school mpaka mwisho, mpaka kwa siasa. Sitaongea mengi kwa sababu nitakuja kama chairman wa haya matanga na nina mambo mawili matatu ya kusema. Nitasema wakati huo, kwa sababu pia nina rambirambi za watu fulani ambayo wameniachia, so nitakuja wakati huo na niongee.
Kanisa eyikhalile kamasika komusime wefwe, Mheshimiwa mbunge, nende bamenywa bosi babechile khukhulisia nabakhesya ndi mulembe. Mulembe lundi, kimilembe kia Zephania. Ese nemile ano sya kwanza ngomushiriki wa Zephania. Lya khabili, Zephania ali omusale wase, abele nga khwikhalanga nekhulosya kamakhuwa ka siasa. Nabele ano mwarambe nababolela nandi 4 weeks back, ndabakho nende Zephania abundu, khwabawo nende Mheshimiwa Otiula, khwabawo nende Mheshimiwa Wangutusi ne babandi, mala khwekhala asi khwalosiakho likhuwa, mala Zephania kaba sa mtu mchangamfu. Wakati nilimuona kwa mtandao kwamba amekufa, kwa kusema kweli, mimi nilikuwa kanisani Jumapili huko Pwani, na nikasikia tangazo kutoka kwa mlinzi wetu, nilihuzunika. Lakini kifo ni kifo, mwenzetu ameenda, wacha tuombee roho yake, Mwenyezi Mungu ambaye amemchukua aweze kumweka katika kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe.
Asante mheshimiwa. Khubela bandu balwile, sanenye mbukule bise bikali ta. Ese bandanga bali Allan Nyongesa, nikiwa mwakilishi wa vijana katika assembly ya Bungoma, na nimekuja hapa kwa niaba yangu kibinafsi na kwa niaba ya familia yangu ambayo inajua mzee Ingosi, kumwambia familia hii pole sana. Wele abawe kamani. Nabele anesikia harambee, nabola nandi Ingosi ino last year kumwezi 8 kwa 9 khwakendelekho naye, ma the last sitting yanaba naye khwekhala naye West Point, Maliki. Nono lifwa lino lyakhusindushe, lakini khukubalia khubela Wele niye omubukule bandu befwe.
Libukana lyefwe lye basale, efamily ya Mheshimiwa Ingosi, Mheshimiwa Chikati, our area MCA, babami bosi bali ano endalo ya luno, bamenywa besirende nende Banaitiri kabu yefwe, nabakhesia endi mulembe, mulembe swa, mulembe mia, khukhesia ne kimilembe kia Mheshimiwa Ingosi kimalilisi. Asante. Ese bali Mayi Swini Khayanga, omumenyo wa Tongareni, Soisambu, Mitua Ward. Nechila nendalo ya luno khulila nende family ya Mheshimiwa Ingosi. Nemanya Mheshimiwa Ingosi abele niyo nanjile siasa yase musiama sia ODM. Khwakenda nenaye kumwaka kwa 2017. Lakini bandu befwe chikura sechola tawe. Abele khembima ende beba mai. Yecha 2022 nengila musiama sia Ford Kenya, sia Mheshimiwa Chikati, oli Secretary General, nende our area MCA. Mala bakhwesela asi bandu befwe be Naitiri mpaka nang'ukha. Nabo bamurerera mayi uli khundebe. Nono ese nechila nano khuloma nandi pole khutibia mheshimiwa. Mheshimiwa abele ali omusale, khwakenda nenaye. Mala nge naulile lifwa liewe, naloma nandi niche nipile efamily pole. Mayi pole khutibia papa, babana bosi, subila nandi ecommunity ino alala nende Mheshimiwa Chikati, onatila bana bano muma bakhasomile ta, Mheshimiwa ali nende bursary anano anabayeta.
Mwirwachi sema sina bananga bali Mheshimiwa Eliud Kachenja Waswa. Mbara okhocha khuba mbunge 2027 baada ya Mheshimiwa Chikati omusale wase khurura khuchenda. Mimi nimekuja kusimama hapa, family ya omusale wase Zephania Ingosi. Ma'am, pole sana. I know you, I know that. Sikuja pole, lakini pole yangu iko hapa. Mwirwachi wama khwirwacha naro injili. Kamakhuwa niko mbangile khuloma, nakhabatisia, nakhaokoka busa sayi.
Luluchi nilwo lwakila wanyola omusecha, etaracha abele seliyo ta. Nenya khung'ona etaracha eyo ili bakhana khwama musango A nende B banyole eneno mushilila muno nende mupongola basecha lubeka luno. Nono ndi khuking'ona in honor of you.
Bado, bado tuendelee tu na huo wimbo.
Keyboardist. Asante Yesu. Tuonane mbinguni. Tuonane bandarini kule. Kwekame.
Mtu siku zake za kuishi hapa duniani, kanena ya kwamba hakuna yule atavuka mipaka yake. Siku ilipofika, Kristo uliweza kumchukua mwenzetu mahala hapa. Tunapoanza gwaride hii kumpeleka mahala ambapo ataongojea siku ya barabanda, ukaanza pamoja nasi, ukamaliza pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Tazama Baba, Zephania tumemweka mbali na jamii yake, amefanyika kuwa mgeni katika nyumba yake. Asante Bwana, safari hii Bwana kamuongoze katika kila hali, hata Bwana alalapo alala mikononi mwako. Kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, kimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Baba ni asante, maana Zephania miaka uliyompa akaishi Bwana, tazama maisha yake yamechanuka kama ua. Na Baba twamweka mikononi mwako tukijua kwamba wewe ni Mungu wake. Kwa yote Kristo tunaomba na hata kuamini. Hapo hapo sisi.
Nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye, kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu na miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kupita. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Baba ni asante Mfalme, tunajua kwamba ndugu Zephania amelala mikononi mwako, na mwishowe Baba atakuja kuchipuka mbele zako, mbele ya kiti chako cha enzi. Kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
Kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia, na tangu milele hata milele wewe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, kama kesha ya usiku, mara kisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Siku za miaka yetu ni miaka 70, ikiwa tuna nguvu ni miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi ukatokomea mara. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena. Sababu hii wamiliki waliokufa na walio hai pia.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme, tumweka Zephania mikononi mwako, maana wewe ulimjua vema vile aliishi mahali hapa na matendo yake. Tazama, tunataka kumweka mahali hapa, mahali wafu hukaa, kungojea ufufuo, Mfalme. Asante kwa sana wakati kama huu. Kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Atawaleta pamoja naye, kwa kuwa waambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika tutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Kadhalika kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu, kufufuliwa katika kutoharibika, kupandwa katika aibu, kufufuliwa katika fahari, kupandwa katika udhaifu, kufufuliwa katika nguvu, kupandwa mwili wa asili, kufufuliwa mwili wa roho. Kama kuko mwili wa asili na wa roho pia uko. Kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika yule wa udongo tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Basi huu uharibikao utakapofaa kutoharibika, na huu wa kufa utakaofaa wa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, na yeye kila aishiye na kuamini hatakufa kabisa hata milele. Je, katika haya Kwa kuwa imempendeza Mungu mwenyewe kumchukua baba rafiki yetu kutoka hapa duniani. Sasa tutaweka mwili wake ardhini, ngojea siku ya ufufuo, ambamo wafu watakaposikia barabara na sauti ya Mwana wa Mungu, nao watatoka waliofariki ndani mwa jina lake Yesu Kristo na kusimama mbele yake kupokea thawabu yake kwa matendo ambayo wamefanya katika maisha yao. Roho yake twakuachia wewe Mungu wetu. Semeni amen.
Amen.
Hivi hiyo wimbo.
Wamama.
Wimbo. Ardhi kwa ardhi. Vumbi kwa vumbi. Mawimbo yaendelee. Chifu kwa chifu.
Jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa utatu wewe ni Mungu. Tazama Bwana, ulitupa Ingosi, Bwana akiwa mzima. Baba, twakurejesha kwako Mfalme, maana ukasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, hatimaye maisha yake hunyauka kama ua. Na Baba, tumemweka mahali hapa, mahali ambapo wafu pumzikia, tayari kungoja ufufuo. Jehova Zephania, twamweka mikononi mwako, miguuni pako twamleta nafsi yake. Asante maana Bwana utazidi kuitunza hadi siku ya ufufuo. Kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Msifadhaike moyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo singaliwaambia, kwa maana naenda kuandalia mahali. Kasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti hayatakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana, katika jina la Yesu nakuja mbele yako wakati huu Bwana. Shukuru jina lako kwa kuwa wewe ni Mungu wetu, Mungu aishiye Kristo. Tazama mambo ya kwanza yameweza kupita Bwana.
Ndio Baba.
Umenena ya kwamba mahali kule wewe utakuwa pamoja na watu wako. Tazama nakabidhi kaburi hii mkononi mwako. Nafunikia na damu yako takatifu, ili mpaka siku ambayo wewe mwenyewe utashuka baada ya turumbeta yako kulia, na huyo aweze kufufuliwa kutoka mahali hapa. Bali nakuja kinyume cha kazi zote za mwovu shetani. Bali nazinduka mahali popote nikiharibu katika jina la Yesu ipate kushindwa. Jamii yake yote mkononi mwako, kawalinda kawainue Bwana. Hata wote ambao wamehusika kwa kazi na wakabidhi mkononi mwako. Kila mmoja atakapotoka mahali hapa, ewe Baba uwe pamoja na kila yeyote ambaye anasafiri katika safari mbalimbali. Naomba nikiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Basi, mawimbo mama.
Sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi. Michael wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, nakushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi si